Mdawa uli baba. Mdawa uli. Sasa ustaarabu gani wa kuongea na mtu bila kumtolea salamu?
Wewe SHELA, nimeamini kuwa unipendi tena.
Kwani unaongea hivi?
Unipendi tena, nimeamini unipendi tena. Alafu umekuja kuwa kama kero kwangu hivyo wewe. Sasa sikize kwa makini, fungua masikio yako. Hebu ni kitu ambacho nitakuja kukufanyia. Kitu ambacho nitakuja kukufanyia wewe. Utakuja kunisahau katika maisha yako. Unajua kosa lako la kuuliza SHELA. Katika kijiji kizima hiki nani ambaye asahau kuwa unataka kuolewa na ndugu?
Kwa hiyo maneno nakwambia umeyasikia eh?
Wewe piga mkono kistarie bwana. Mimi ni mwenyeji hapa. Nimekulia hapa, nimezaliwa hapa. Huwezi kunitisha kifo bwana.
Tuachane na hayo. Hayatuhusu. Tufanye kazi.
Yaani afadhali mwenyekiti mwenyewe umejionea. Yaani afadhali mwenyekiti umejionea. Yaani tabia kama hizo mwenyekiti hajawahi tokea hapa kijijini kwetu.
Dulu! Dulu! Ona fujo. Wewe ongea unachokijua. Sawa, ila mimi nimeshasema. Tena narudia. Nitakachokuja kukifanya. Eh bwana, wananchi watakuja kujua mimi nani.
Umelianzisha, baadaye utaleta ya mwenyekiti hapa na wengine. Ha.
Juhudi kabla sijachukua hatua mbaya.
Ah, kaka ni boss kweli.
Mimi ameso kaka yako na siwezi kuwa kaka yako.
Wana kijiji, naongea tena kwa sauti kubwa, wote mnanisikia. Mimi SHELA je kumtongoza.
Nilipoenda shambani mwenyekiti. Kwa macho yangu haya mawili mwenyekiti, nimeona watu wa kijiji cha pili wanafunika maiti huko mwenyekiti.
Ulimwenguni watu wana roho mbaya, mimi na roho mbaya kama sura yangu ilivyokuwa mbaya.
Kweli najutia maamuzi yangu mimi, najutia maamuzi yangu. Kwa kifupi naweza kusema kuwa 90% Kei nahusika na kifo cha Maua.
Bao! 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 Kuna mwanamke ambaye nataka kumpenda. Nimempenda kwa dhati babu. Na amefanya vitu vingi kwake, lakini anifikiria hata dakika moja babu. Anaitwa SHELA.
Fikiria mara mbili ndugu yangu, acha ujinga ndugu yangu. Hivi kuna hata ujifahamu mjuzi wa mapenzi kwa ugumu wa kutokuelewa. Kumbuka kuwa bado mtu wa kiume, jamii na kutegemea. Si umesema kuwa uko tayari, si ndio? Basi kama uko tayari na mimi si mhusika pia wa ujauzito.
Kwa nini wewe ni mkatili Daudi? Kiumbe ambaye kiko tumboni mwangu ni mtoto wako, kwa nini lakini?